Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislam, enyi wafuatiliaji wa daima, wafuatiliaji wa channel yenu, Channel Istiqama, channel ya Waislamu wote ulimwenguni, na kuamkieni kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumerudi tena katika msimu mpya wa vipindi vyenu, vipindi vya sheria na maisha. Kumbuka daima, bila sheria hauna maisha. Na katika kipindi cha leo tutakuwa na mgeni adhim, mgeni ambaye anatutajirisha, anakipa tashrifu kipindi cha leo. Kabla kumjua mgeni huyo, twendeni katika mapumziko mafupi, tutarudi baada kidogo. Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu ya pili ya kipindi cha leo baada ya mapumziko mafupi, lakini tuna mgeni wetu ambaye anatukirimu kwa yeye pamoja nasi katika kipindi cha leo. Si mwingine bali ni kipenzi chetu ambaye atakuwa katika msimu wake wa pili kwa nasi. Si mwingine ni kipenzi chetu Sheikh Khamis Alghammawi. Assalamu alaykum Sheikh Khamis.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan ahlan wa sahlan binurikum Sheikh.
Umetunawiri. Labda nitakupa fursa ya kuamkia ndugu zako watazamaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika ni fursa ya kukutana tena katika channel yetu na pamoja na wewe Sheikh Rashid, jazakumullah khair.
Amin.
Na tunamwomba Allah mtukufu atupe sadidi katika kauli na amali na aturuzuku ikhlasi katika matendo na kila amali za khair.
Amin. Karibu sana, tunakuitikia vile vile. Wa alaikum salam Ustadhi Khamis Alghammawi. Ustadhi Khamis, tunajua kwamba vazi ni stara ya mtu kwa ujumla na Muislamu hasa. Si kwanza sheria inalizungumzaje vazi?
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
Uislamu umekuja kumkirimu mwanadamu.
Bila shaka.
Walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu mwanadamu.
Bani Adam. Naam.
Na neema katika Uislamu imetimia baada ya kutimia kwa Uislamu.
Naam.
Neema kwa mwanadamu imetimia baada ya kutimia kwa Uislamu.
Kwa Uislamu. Naam.
Kwa hivyo umemkirimu mwanadamu katika kila nahia, katika kila upande, upande wa mavazi, upande wa malazi, upande wa chakula.
Naam.
Na kwa kuwa binadamu ni sehemu mbili, ni ruhun na jasad, ni roho na mwili.
Naam. Naam.
Na Uislamu unampa chakula cha roho na unaipa chakula cha jasad, cha mwili, lakini pia inatoa mavazi ya roho, lakini pia inatoa mavazi ya mwili.
Naam, mwili. Vipi Sheikh?
Ama tunaposema mavazi ya mwili, Allah subhanahu jalla jalalu katika Qur'ani tukufu ameeleza kwamba qad anzalna ilaykum libasan yuwari sawatikum warisha, na khitabu imeanzia ya bani Adam, haikuja kwa Muslim.
Naam, warishi. Naam. Ndio, ndio, ndio.
Enyi wanadamu, kwa hakika tumekuteremshieni vazi yuwari sawatikum, linakustirini yale ambayo yanafaa kustiriwa katika mwili wenu.
Ndio, ndio, ndio. Mwili, naam.
Halafu ukiangalia katika upande wa roho, walibasu taqwa dhalika khair, kuna vazi la uchamungu.
Allahu akbar. Naam.
Kwa hivyo mwanadamu anapoingia katika alam ya mavazi, anapoingia katika ulimwengu wa mavazi, inatakiwa aingie na mtazamo huu, mtazamo wa kwamba tuna mavazi ya roho, tuna mavazi ya mwili.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni wajibu wake yeye ajue sharia inanitaka mimi nifanye mavazi gani, mavazi gani yanaendana na Uislamu, mavazi gani yananiweka sambamba laik na ile takrim, ule utukufu niliopewa na Allah subhana jalla jalaluhu.
Ndio. Kwa maana Muislamu asivuke ile mipaka ambayo amewekewa na Allah, hasa tunapozungumzia katika vazi lake linalodhihirika, vazi la mwili.
Hapa ni muhimu Sheikh Rashid tukaweka kaida, kanuni ambayo inaweza ikatuongoza katika halaka yetu ya leo.
Ndio. Naam.
Kaida inatuambia ya kwamba Allah subhana anatuambia ya kwamba ametuumba, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Illa liya'budun. Naam.
Kwa hiyo kaida yetu, mtazamo wetu sisi ni watumwa wa nani?
Wa Allah.
Wa Allah subhana jalla jalalu. Jaa al-Islam liyukhrijana Umekuja Uislamu ili upate kututoa min ibadati al-ibadi, katika kuabudu viumbe, ila ibadati rabbil ibadi, mpaka kumwabudu nani?
Bila shaka.
Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Min dhiqi dunya, na itutoa katika dhiki ya hii dunia, ila saati dunya wal akhirah.
Ila saati la
Kwa hivyo mtazamo wa kwanza tunaoondoka nao hapa kwamba sisi ni watumwa wa nani?
wa Allah.
Allah subhanahu. Kwa hivyo mazungumzo yetu yote kuhusu mavazi yatakuwa yapo katika itar ya huu utumwa wa Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Anatutaka tuvae nini?
Anatutaka tuvae nini?
Hatutaki tuvae nini?
Hatutaki tuvae nini?
Naam.
Mambo gani yanaendana na yale ambayo yanaendana na anavyotaka Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Masha Allah taala. Lakini pia tukienda katika enzi zetu hizi, Sheikh Khamis Alghammawi, tunazungumzia vazi ambalo wanalivaa kwa ujumla Waislamu wa leo. Je, hili vazi ambalo walivaa Waislamu hasa tunapozungumzia vijana, lina mgongano vazi hili na vazi la kisheria?
Uislamu haujamfunga mwanadamu katika mavazi kama ambavyo wanavyofunga watu wengine. Uislamu umekuja na ukamwekea dhawabit. Uislamu umekuja umekuta mambo yapo, umekuta mavazi yapo, umekuta vyakula vipo, umekuta kila kitu kipo.
Ndio. Ndio. Naam.
Ulivyokuja ukamwambia mwanadamu ya kwamba kuna dhawabit, kuna kanuni tunakuwekea tu, usizivuke.
Ndio.
Vazi lake liwe stara, limstiri.
Naam.
Listiri nini?
Naam.
Mwanaume kawekewa kwamba listiri kuanzia hapa mpaka hapa, na ziada ya hapo ni kamali, ni ukamilifu.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio, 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 ndio.
Na mwanamke kawekewa listiri hapa mpaka hapa, na ziada ya hapo ni kamali, ni ukamilifu, ni fadhila, ni ubora.
Naam. Ndio. Una maana atakayekuja na ile amestiri ile mipaka aliyopewa na Allah, huyo anaitwa amejistiri.
Amejistiri.
Aha, ziada baada hapo ni naam.
Hii ni kamali, ni ukamilifu.
Ndio.
Hii ni nadharia ya kwanza, yani ni sehemu, ni dhabita ya kwanza, ni kanuni ya kwanza.
Ndio. Ndio.
Kanuni ya pili baada ya kanuni ya kwanza ambayo tumeisema kwamba iwe imewekwa katika ile mipaka ya kisheria. Sawa, mwanaume mipaka yake inajulikana kutoka katika magoti mpaka katika nini, na mwanamke mwili mzima isipokuwa uso na viganja vili vya mikono.
Viganja. Naam.
Kanuni ya pili, isiendane na mavazi ya wale ambao ni washirikina, yani wasiokubaliana na Uislamu. Kuna mavazi ambayo ni rasmi, ambayo haya yanajulikana kwamba haya ni ya kwao, ni dini.
Kwao ni dini. Naam, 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 naam.
Sawa, kwao ni dini.
Ndio.
Haya mavazi haya Muislamu itakuwa haifai. Kwa nini?
Naam.
Man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum.
Fahuwa minhum. Naam.
Haya masala yako wazi.
Kabisa.
Jambo la tatu, ili vazi lisisahubiane na munkar, lisiwe ndani yake lina ovu. Kwa mfano, nguo imemstiri lakini kuna picha ya mtu ambaye hajavaa.
Ovu mfano. Naam.
Kwa mfano kuna sanamu. Kwa mfano kuna baadhi ya nguo anavaa shabab, vijana, utakuta zina hizi shikizo zao zipo, wala zinakuwa ni sanamu kama ya mtu au sanamu ya farasi au mnyama fulani mwenye roho.
Zipu. Naam. Mnyama yote mwenye roho. Naam. Na msalaba.
Yote haya yanakatazwa. Au msalaba. Hii ni dhabiti ya tatu itakuja, hii dhabiti ya nne itakuja.
Naam, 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 naam.
Sawa, dhabiti ya tatu tumesema kwamba isiwe ina manahi. Au kuna wengine wanavaa jezi zina matangazo ya pombe,
Naam, naam.
sijui pombe gani, sijui pombe gani, sijui pombe gani, na hasa ambazo wadhamini hawa, au kamari, matangazo ya kamari au mashirika ya kamari au benki za riba ambazo zinakopesha watu kwa riba na zinajulikana kwamba hizi ni benki za riba.
Munkar. Kamari. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Yote yale inaingia katika haramu, ambayo inaingia katika taawuni ya ithm na udwan ambayo imekatazwa na Allah subhanahu jalla jalaluhu, na inaingia katika man tashabbaha biqaumi fahuwa minhum takunu idhan mithlahum.
Ndiyo, ndiyo. La ilaha illa la ilaha. Naam. Minhum.
Mithali zote hizi zinakatazwa.
Naam.
Kanuni ya nne, isiwe ni alama ya dini, yani ile vazi lisiwe ni alama ya dini. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu katika mavazi kuna alama za kidini kama misalaba, au kuna alama za matemple, temple za kuabudia, au kuna alama za Freemason ambazo baadhi ya watu wanazitaja kadha au kadha au kadha, au kuna alama za Uyahudi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Naam. Ndiyo, ndiyo. Naam.
Sawa, inawezekana ile nguo yenyewe si alama ya ile dini, lakini ile nguo ina alama ya dini.
Naam. Ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa mfano kuna baadhi ya vilabu vya mipira vina zile nembo zao zina alama za dini.
Ndiyo,
Baadhi ya vilabu vya mipira zile nembo zao, kuna baadhi ya bendera za nchi, kuna baadhi ya bendera za nchi zile nembo zao katika bendera kuna alama ya dini. Unafahamu?
Naam.
Sasa Muislamu anaweza akaichukua ile nguo akavaa, kwa maana ni nguo tu ambayo Haijulishi dini, lakini kwa kuwepo ile alama tayari ile nguo itakuwa imefanyaje?
Na kwa namna fulani au nyingine anaweza kuwa labda anaunga mkono ile dini kwa pasina kuhisi.
Imekatazwa. Pasina kuhisi.
Naam, naam.
Halafu na dhabiti ya tano ambayo tunaiweka hapa ni kwamba isitoke katika adhauqul am. Isitoke katika adhauqul am. Adhauqul am ni urf, ile watu walivyozoea katika mji. Kwa mfano Sheikh Rashid, nitakupa mfano.
Naam.
Sie tupo hapa katika nchi ya Oman, Mwenyezi Mungu aizidishie amani na imani.
Oman, naam. Amin, amin.
Katika dhauqul am hapa ni nadir kumkuta mtu amevaa tai ameingia msikitini asali na tai.
Ndio, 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 ndio.
Nafikiri hii
Hasa anapojulikana kwamba huyu ni mwananchi.
ni mwananchi wa Omani. Adhauqul am haimpi.
Naam.
Au hata kwetu Afrika pia hukuti kwamba mtu ameingia, hata kama anavaa lile tai, basi utamkuta akienda kusali mwenyewe ile tai aichukua itia ndani. Adhauqul am haikubali, anavaa labda kofia.
Aha. Na anavaa labda kofia.
Kwa hivyo hii pia inatakiwa ichungwe ile dhauqul am.
Ndio.
Watu wengine anaweza akakhalifu dhauqul am urf, halafu akasema ai bana, sheria mimi inaruhusu. La, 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 sheria inakutaka pia uende pamoja na mujtama, na sio katika mavazi tu, bali angalia hata katika ibada kubwa.
Naam, naam.
Sheikh Rashid, tazama saum au Eid.
Allahu Akbar.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea yule amir wa Makka akawa anasema as-saumu yawmu tasumun yawma tasumun, yani anawaambia saumu ni siku ambayo wanafunga watu wote katika mji wako, Eid ni siku ambayo wanasherehekea Eid watu wote katika mji wako,
Allahu Akbar. Naam. Yaani wewe sio watu wamefunga wewe ufunge.
wewe ufungi.
Naam.
Haiwezi kwenda. Na unaambiwa hata kama kaona hilali, kaiona mwezi, watu wameukataa ule hilali wake, anaambiwa yeye afunge kwa siri wala asimlazimishe mwingine. Kwa nini? Kulinda adhauqu laam, urfu laam
Naam. Hata kuna msamiati mmoja kama nitakuwa naukumbuka, wanasema kula utakacho, vaa kinachoendana na jamii.
na jamii.
Naam, naam, naam.
Na huu msemo unakubaliana na hii mandhoro.
Naam.
Kwa hivyo mambo matano haya yakiwa yametimia katika ile nguo anayoivaa kijana, taban tunataraji kwamba itakuwa hakatazwi, na akidi kwamba nguo hii itakuwa haitoki katika zile ambazo zilizozoelewa na Uislamu na Waislamu.
Katika mipaka. Naam, naam. Sheikh Hamis, jazakallah khair, tunapozungumzia vazi la kisheria na vazi la kitamaduni, je, sheria likataa kabisa hili vazi la kitamaduni au linakwenda nalo linalikubali kwa mfano?
Kuna haja ambayo lazima tuiseme kabla ya kuingia katika hilo swali moja kwa moja.
Tafadhali.
Kabla ya kuja kwa Uislamu tamaduni zilikuwepo, na Uislamu ulivyokuja umekuja kuzihadhib, kuzitengeneza hizi tamaduni.
Naam. Naam.
Na alislamu dinu jamai, ni dini ya pamoja, ni dini ya umoja. Lugha ya Kiarabu mfano ilikuwa ni lugha ya watu wanaoitwa Waarabu,
Waarabu.
ilikuwa ni lugha ya watu wanaoitwa Waarabu.
Waarabu.
Baadaye Uislamu umeibadilisha ile lugha, kuitoa katika kaumia, imekuwa ni lugha alamia,
Alamiya, lugha al-Quran.
lughatul Quran.
Naam.
Katika mavazi hayakatazwi mavazi ya tamaduni, sawa, lakini imekuwa kuna haja, imekuwa alamia kwamba kuna aina fulani ya mavazi yanajulikana hata katika tamaduni kwamba haya ni mavazi ya Waislamu, ni mavazi ya Kiislamu.
Naam.
Kwa hivyo Muislamu lazima aheshimu yale mavazi ambayo leo yamekuwa ni alama ya Uislamu. Na kwa ajili hii Waislamu yunkirun, na tunapinga.
Naam.
Utakuta labda mwanamuziki anavaa kanzu, anavaa kofia, anavaa kilemba, amesimama mbele za watu anaimba, tunasema la, hii ni ihana lidini lislam, hii ni ihana. Hatusemi kwamba hii kanzu, mwingine anakuambia hii kanzu vazi la Waarabu tu. Ni kweli, ni vazi lilikuwa la Waarabu, lakini baada ya kuja kwa Uislamu, Uislamu umelifanya hili vazi kuwa lina heshima, ni vazi kuwa lina adabu yake, ni vazi kuwa sasa limekuwa linamathilisha Uislamu na Waislamu katika ulimwengu.
Naam. Naam. Yani mtu akionekana katika nchi yoyote ile duniani yule, naam, Muislamu moja kwa moja, naam,
Amevaa kanzu, anajua yule ni Muislamu. Mpaka labda ajiseme mwenyewe kwamba jamani, mimi si Muislamu.
amejivua, naam,
Bali sisi tunaona hukamu, watawala ambao si Waislamu wanapotaka kufanya tawaddud na talatuf na Waislamu, labda wamewaalika au wamefanya hivi wamefanya hivi, Utamwona anavaa kanzu au anavaa kofia.
naam, Naam. Ndio.
Kwa nini anavaa vile? Kwa sababu yale ndiyo mavazi amu yamekuwa sasa ni mavazi rasmi, yanajulikana haya ni ya nani?
Naam. Ya Waislamu.
Ya Waislamu.
Na anahisi kama atamkirimu zaidi kwa hivyo.
Hata mkirimu zaidi kwa hili.
Naam.
Kwa hivyo Muislamu yeye asijitoe katika hii dhauku, asijitoe katika huu mtazamo, na wala asifanyie ihana haya mavazi ambayo yanayojulisha Uislamu na yamekuwa ni shiar katika Uislamu,
Ndio, ndio, ndio. Ina maana hata lile vazi ambalo linajulikana kwa watu kwamba ni vazi la kitamaduni, kama litakuwa linakwenda kinyume na masharti ambayo ametaja hapo punde, itakuwa lazima lielekezwe, litengenezwe, liende sambamba na sheria ya Kiislamu.
lielekezwe katika Uislamu. Naam. Naam.
Na unalizungumzaje swala zima la kuvaa vazi ambalo sio la Kiislamu katika nchi hasa sio za Kiislamu?
Muislamu ni safir.
Kwa sababu nakuuliza swala hili Sheikh Hamisi, kuna baadhi ya Waislamu ambao utakuta katika nchi zao masha Allah taala wanavaa lile vazi ambalo umetaja wewe kama ni vazi la Kiislamu, lakini mara tu wanapokuwa katika nchi za nje yansalikhuna min qiyamihim wa yansalikhuna min mabadiihim, wanajivua katika yale ambayo walikuwa wameshikamana nayo katika nchi zao.
Naam. Kama tulivyotanguliza kwamba Muislamu ni safir, Muislamu ni balozi, Muislamu ni mwakilishi.
Naam. Naam. Balozi.
Muislamu inatakiwa akionekana huo muonekana Uislamu. Muislamu akitazama huo umetazamwa Uislamu.
Naam.
Nitakupa kisa Sheikh Rashid.
Tafadhali Sheikh.
Mtu mmoja amepanda gari, ilikuwa katika nchi ya Uingereza. Amepanda gari.
Gari.
Hii Uingereza maarufu magari yao wengi wanatumia usafiri am wa hukuma wa serikali.
Naam, ndio, ndio.
Amepanda na ilikuwa daima yeye anapanda kazini, anakwenda na anarudi. Anakaa pembeni ya dereva yule, anakwenda anarudi.
Ndio.
Siku moja yule dereva akampa pesa na akamuongezea. Yani tuseme kama kampa rial, amrejeshe labda pesa 500, yeye badala ya kurejesha pesa 500 kamrejeshea pesa 800 ziada.
Mashaallah. Naam.
Yule Muislamu amekamata ile pesa akashuka, kabla gari haijaondoka akatazama, akaona nimepewa pesa 800, pesa ziada.
Ziada. Naam.
Akachukua 300 akamrejeshea mwenye gari, akamwambia bana, hii pesa ziada si haki yangu, hii ni ya kwako.
Si wangu.
Dereva akamwambia, kwa hakika na mimi nimekupa, najua kama ni haki yangu si yako, lakini nilikuwa nataka nipime nikuone wewe, hiyo dini yenu ya Uislamu inakuamrisheni kuchukua haki isiyokuwa ya kwenu.
Amekusudia. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Anasema anayehadithia hichi kisa dai, anasema lau kama yule mtu angechukua ile 300, usiseme kautukanisha, tuseme kauza Uislamu kwa pesa 300.
Kautukanisha Uislamu wote. Allahu akbar. Shukran. Jazakallah khair. Asante.
Kauza Uislamu.
Kwa pesa 300.
Sasa kuna mtu anaweza kauza Uislamu kwa kipande cha nguo.
Allahu akbar.
Kuna mtu anaweza kauza Uislamu kwa kipande cha nguo. Kwa sababu gani?
Vipi Sheikh?
Anasema hii ndio tuko katika nchi tunaona si yani mtu mwanamke labda anapanda gari, anapanda ndege, akifika kwenye ndege anavua abaya, anabaki na nguo zime,
Hoja zao Sheikh, nchi zile mvua sijui matope nini, kwa hiyo yansalikhuna min qiyamihim wa hakadha.
yani. Kwa hiyo ukitazama asili yake ni mtu kwamba ametoka katika ile mabda tuliyoieleza mwanzo, hajakuwa tayari yeye kuwa ni mtumwa wa Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Hapa hapa tunataka nasaha kutoka kwa Sheikh Khamis Alghammawi, hasa kwa hao ambao wanaosema kwamba kuna vazi la Kiislamu na kuna vazi la kimaendeleo. Sijui haya maendeleo ni maendeleo au ni maondoleo katika dini, Sheikh.
Kabla hujasema maondoleo, mimi ilikuwa imekuja katika akili yangu kwamba haya si maendeleo, ni maondoleo.
Naam.
Lakini kitu ambacho tunapenda kukiweka katika masala haya, Sheikh Rashid, watu wanachanganya.
Baina.
Hakuna alaka, hakuna mahusiano baina ya kuendelea na utovu wa adabu. Wenzetu hawajaendelea kwa utovu wa adabu.
Naam.
Yaani ikiwa mzungu leo anatembea uchi, maendeleo yake hayajatokana na kutembea kwake uchi. Ikiwa leo anakula riba, maendeleo yake hayajatokana na kula riba. Yule kasoma iqra,
Ndio.
wattaqullaha wa yuallimukumullah yarfa'u Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat.
Naam. Ladhina utul ilma darajat. Soma.
Hii ni kanuni, hii ni wanasema ni sunna kaunia. Mtu akisoma yartafi, ananyanyuka, Allah anamfungulia.
Naam.
Wale watu wamesoma, maendeleo yao yamekuja kutokana na kusoma, yamekuja kutokana na fikra.
Kabisa.
Wanafikiri, anafikiri miaka 100 mbele.
Kweli kabisa.
Anakuwa yuko tayari kufanya tadhhiya kwa ajili ya mabda alionayo. Umefahamu? Mtu yuko tayari kwamba mi wacha nife, lakini tajriba hii itakuja kuendelea.
Muislamu kitu kidogo kama vazi lake bado hajui linazungumzwaje katika dini,
Vazi lake leo mtu anakwenda pahala hawezi, anaona halina maana.
na analiona halina maana. Subhanallah ta'ala.
Yani nitakupa labda Sheikh Rashid mfano, tunaweza kusema labda ni jambo dogo lakini ni kubwa.
Naam.
Kwa wale ambao wao rai yao katika madhehebu zao kwamba nguo haitakiwi kuvuka mfundo ya miguu,
Naam.
lakini unaweza ukamkuta Yansalih anaondoka akiwa ameenda kucheza mpira. Ukimuuliza kwa nini, anasema unajua uko mpirani. Au labda anasafiri, utamkuta kavaa jinsi refu limefunika miguu.
Naam. Ndiyo, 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 ndiyo.
Sisi hatuongelei wale ambao rai zao tofauti na hii.
Naam.
Yeye akienda kusali utamkuta na kanzu yake mashaallah, yani mustaqimu ipo katikati ya miguu.
Naam, naam, naam.
Tayib, Mola wa kwenye sala na Mola kwenye mpira wana tofauti gani?
Ni yule yule.
Mola wa hapa na Mola wa hapa kuna tofauti gani?
La ilaha illa Allah.
Yani huyu ana mushkila katika fikra, huyu ana mushkila katika ufahamu.
Katika ufahamu.
Kwa hivyo mushkila tulionao ni kwamba ile mabda, ule msingi am ambao anaondokea nao mtu katika fikra una hashasha.
Naam. Naam. Jazakallah khair Ustadh Khamis, naona kama vile wakati na huko naambiwa kwamba twende katika mapumziko mafupi ili tuweze kurudi uendelee kutumiminia yale ambayo Allah atakujalia kuwamimina baada ya haya mazuri uliyoyafikisha.
Jazakallah.
Ndugu mtazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi. Kaa hapa hapo, kaa na channel yako, Channel Istiqama, tupo pamoja.
Sheria ya Islamu ni kheri.
Tumerudi tena ndugu zangu Waislam. Kwanza tabasamu. Naam, wewe tabasamu ili uzidi furaha katika maisha. Tumerudi tena katika sehemu yetu ya tatu katika kipindi cha leo tukiwa na shekhe wetu mpendwa Shekhe Hamisi Alghamawi. Karibu tena shekhe.
Ahlan wa sahlan bikum.
Hey, hapa kuna swali moja muhimu sana hasa wanaozungumzia kwamba mwanamke amewekwa katika jela la vazi lake ambalo ni vazi la kisheria. Hivi ni kweli kwamba mwanamke amenyimwa uhuru na amefungwa katika jela ambayo wanaita wao ni jela?
Kwa hakika Allah mtukufu amemkirimu mwanamke, na hatuna haja ya kuleta maneno mengi katika kuelezea karam ya mwanamke katika Uislamu.
Bila shaka ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa.
Ni kubwa sana,
Naam.
na inatosha tu kuwa Allah mtukufu ameweka watu maalum wanaoweza kumpa mkono mwanamke.
Allahu akbar.
Watu maalum, sio kila mtu anaweza kwenda kukamata mwili wa mwanamke.
Sio kila mtu. Naam, ni malakia.
Maadui wa Uislamu walivyoona hawawezi kumfikia mwanamke kwa mikono yao, wameamua wamfikie mwanamke kwa macho yao.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kwa hivyo tumvue katika hii stara. Sheikh Rashid, ikiwa chakula kiko wazi na chakula kimefunikwa na nzi wanataka kuvamia baina ya vyakula hivi viwili, watavamia chakula gani?
Kilichokuwa wazi.
Kilichokuwa wazi. Na bila shaka nzi hawezi kutua pahala ambapo ni safi. Nzi anatua pahala penye uchafu.
Shukran. Naam.
Sehemu ya kwanza.
Naam.
Jambo la pili, Sheikh Rashid, lazima tuzingatie kwamba wanawake pia na wao wana, sio yani ni masala yako wazi, ni badihiyati kwamba mwanamme ana sifa zake na mwanamke ana sifa zake.
Naam. Ndio.
Ni dhulma ya kijamii kumchukua mwanamme kumweka manzila ya mwanamke na kumchukua mwanamke kumweka manzila ya mwanamme.
Allahu akbar.
Ni dhulma ya kijamii.
Allahu akbar.
Kuna mambo mushtaraka bainahuma, naam, hatukatai, lakini kila mtu anazo khasaisi zake.
Ndio. Walaysa dhakaru kal untha.
Walaysa dhakar kal untha.
Kal naam.
Kwa hivyo mwanamke kusema mimi nataka kuwa huru, uhuru gani anaotaka? Maana lazima nani alombana?
Naam.
Ima aseme sitaki kuwa mwanamke, nataka kuwa mwanamme.
Au kama mwanaume.
Akisema nataka kuwa kama mwanamme, khada, anajidanganya nafsi yake, kwa sababu taban hawezi kuwa kama mwanamme.
Naam. Hawezi.
Ni jinsi, tabia, ni masala qat'iyya, yani ni khilqa.
Ndio. Naam. Ni khilqa. Naam.
Mtu ambaye kishakuwa mrefu vipi atakuwa mfupi? Mtu akishakuwa mfupi vipi atakuwa mrefu? Jini zishamaliza ile qadhiya al-amr.
خلاص قضي الأمر.
Kwa hivyo ni kujipa auhamu. Kisha mwanamke yupo katika sijini gani? Kafungwa na nani? Ima akubali kwamba yeye ni abda lillah ama lillah, au asikubali, au li ghairillah.
أو لغير الله. نعم.
Kwa akikubali ama lillah, hadha shar'u Allah,
عليها أن تنقاد.
hii ndio sheria ya Mwenyezi Mungu. Mimi sio ama lillah, sio mtumwa wa Allah mtukufu. Tayib, tafuta mbingu isiyokuwa ya Allah na tafuta ardhi isiyokuwa ya Allah, nenda kawe mtumwa asiyekuwa Allah.
Kula chakula ambacho sio cha Allah.
Kula chakula ambacho si cha Allah, tafuta riziki ambayo si ya Allah.
Naam.
Ishi maisha oksijeni ambayo hajaiumba Allah.
Mhm.
Tafuta uhai wako wa ziada ambao hajakupa Allah,
Kimbia pahala ambapo hayupo Allah.
ambao hayupo Allah, halafu fanya utakalo baada ya hapo.
Naam. Naam.
Na ukitazama katika waqi alhali, alwaqi almur alan,
Mhm.
nani sayyid alan? Nani sayyid? Hivi kweli mwanamume ana dauru ile ya usayidi ya ubwana, au mwanamke ndio yupo huru zaidi anavyotarajiwa?
Mhm.
Leo tazama, tuna wanawake wa aina mbili, Sheikh Rashid.
Naam.
Tuna mwanamke ambaye ni mutaharrira, wanamuita mutaharrira.
Mhm.
Wanamuita mutaharrira, yani aliye huru, safir, anatembea anavyotaka, aenda anavyotaka.
Aliye huru. Mm. Avae.
Kwa Kiswahili tunasema karambwa na nani? Na mbwa.
Allahu akbar.
Anakwenda anavyotaka, avae anavyotaka.
Naam.
Huyu yule mwanamume anayemsimamia kwake ni kama nani? Kama khadim.
Dayuth. Mhm. Wadayuth kadhalik.
Kama khadim.
Naam.
Kama khadim anamtumia atakavyo.
Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Katika sheria tunamuita duyuf.
Naam.
Dayuth. Lakini yani kwa jamii tunamuona kama mtumishi.
Mhm.
Na ni sayyida yule. Na tuna mwanamke wa pili multazima na kadha na kadha. Hayatuna alana, nyumba nyingi utakuta ni kama tunasema ni kama mtawala, kama mustashar. Unajua mustashar?
Naam. Anatoa istishara tu.
Sasa bora ingekuwa istishara tu. Lakini katika dola zile zilizokuwa zinatawaliwa na ukoloni, kuna walikuwa wanatawaliwa indirect.
Ehe. Mhm.
Unajua indirect?
Mhm.
Yani wewe umekaa unapewa kila madhahiri ya hukumu. Utapigiwa mizinga, utapigiwa saluti, lakini hukumu inaendeshwa na mtu.
Mhm. Ndani wazira. Naam. Nimekufahamu.
Sasa leo tumekuwa tuna wanawake wa aina mbili, na aina ya tatu ni wachache ambao wao ndio wamekuwa wanawasikiliza waume zao wachache.
Mhm.
Tumekuwa na wanawake wengi hawa.
Mhm.
Mmoja mashaallah dini na kadha na kadha, lakini tudiru al-umura min khafa, yuko nyuma kwa anaendesha mambo, ndio remote control.
Aha. Naam, ndo remote control.
Kwa hiyo atatoka mwanamume no, kumbe maskini aendeshwe huko.
Maguvu
Na tuna mwingine yeye alishakubali kabisa dhahir khadim.
anaonesha kabisa. Naam.
Na baada ya hapo anatoka huyu huyu mwanamke anasema na mimi nataka niwe huru. Uhuru gani unataka zaidi ya huo uliojipa mwenyewe?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa matokeo yake imekuwa ni nini?
Mhm.
Imekuwa ni faudha, ni fujo.
Naam. Tukirudi katika vazi. Naam. Hata la natafarra. Tukirudi katika vazi katika upande wa mwanamke kuvaa vazi la mwanaume na mwanaume kuvaa vazi la kike.
Na hili ndio nilitaka nije niliseme kwamba kuto kukubali haya mambo ya jinsia, yani kwamba mimi ni mwanamme na nikubali kwamba mimi ni mwanamme, na mimi ni mwanamke na nikubali kwamba mimi ni mwanamke, imetuletea ifrazi ya pili, nayo ni mwanamme leo anavaa mavazi ya kike.
Mhm. Naam.
Si ajabu leo ukamkuta mwanamme anavaa vikuku vya kwenye miguu, anavaa bangili, anavaa hereni, pete sawa, anavaa hereni.
Naam. Ndio. Pete. Pete sawa, pete sawa, pete sawa. Naam. Naam.
Umefahamu? Mwanamme leo kuna baadhi ya mambo Sheikh Rashid ni haramu hata kwa mwanamke, lakini ni khasa, yani ilikuwa ni khas kwa mwanamke.
Mhm. Ndio.
Ni haramu, lakini ni haramu ya kike, sio haramu ya kiume.
Ndio. Naam.
Nze imekuwa ile haramu ya kike imehamia kwa mwanamme. Kwa mfano kuvaa nguo za kubana.
Ndio.
Kuvaa nguo za kubana ni haramu kwa mwanamke, haifai, lakini ni haramu ya mwanamke.
Naam. Naam.
Kwa nini haramu ya mwanamke? Kwa sababu ndio ilikuwa mambo yake, anataka aoneshe mwili, anataka kama ilivyokuja katika surati Yusuf, haita lak.
Naam.
Na unajua maana haita lak?
Naam, naam, taban, taban.
Yani haita lak maana yake niko tayari, mwenye kutaka aje, nipo tayari na mwenye kutaka aje.
Niko kwa ajili yako. Naam. Aje.
Na mwanamume anapotoka anakutana na wanawake namna hii waliovaa mavazi, wanamwambia haita lak, niko tayari, wewe ukitaka njoo.
Naam. Naam. Tupo kwa ajili yako. Mhm.
Nzee. Sasa sasa huyu mwanamke, huyu mwanamume kaichukua hii haramu ya mwanamume ya mwanamke katalabasi nayo leo.
Ndio, ndio.
Wanaume wangapi leo wanavaa nguo za kubana? Kanzu zinashonwa za kubana, kanzu zinashonwa za kubana, suruali zinavaliwa za kubana, mashati yanavaliwa ya kubana.
Tukubali. La ilaha illallah. Mm.
Akishakula mtu mapoda yake hayo, anataka ajionyeshe na yeye. Tayib, alafu unamkuta mtu anasali, nguo lazima isiwe ya shifu wala isiwe ya sifu, isiwe ya shifu inaonyesha ndani, transparent.
Ndio. Naam. Inaonyesha mwili wa ndani. Naam. Ndio, ndio.
Kuna mwingine anatoka na kikoi chake kiko, yani kikoi chepesi na hivi, anaonekana kila kitu, ya subhanallah.
Kweli. Naam. Naam, naam.
Haya, na nguo isiwe ya sifu, inambana mtu mpaka kila kitu unakiona.
Yasif. Naam.
Kwa ajili maulama hata wengine wasema, Imam Salmi katika Jawhar anasema kuna khilafu katika kuvaa suruali.
Allahu akbar. Mm.
Sababu yake ilikuwa wamezingatia nini wao?
Sana walizingatia masala ya nini?
Kubana.
Ya kubana. Kwa ikiwa nguo itakuwa ni fadhfadh, nguo itakiwa iwe fadhfadh, pana na haionyeshi ndani, ndio mtu anatakiwa avae. Na mwanamke sasa masuruali.
Naam.
Tazama leo wanawake.
Labda hili la mwanamke na suruali tulizungumzie baada ya mapumziko mengine, kwa sababu naambiwa kwamba kuna mapumziko mafupi kisha tutarudi tena. Wewe ndugu mtazamaji, endelea kusubiria maudhui, na kama unavyoona ni maudhui shaik wa shaiq, ni pana na ni refu, lakini Sheikh Khamis Alghamawi inshallah taala Allah atamkadiria kuifikisha kwa kadri ile ambayo utafikishiwa utakayoelewa. Tutarudi tena lakini baada ya mapumziko mafupi. Kaa hapo hapo, kaa na channel yako, channel Istiqama.
Sheria ya Islamu ni kheri
Tumerudi tena ndugu zangu Waislamu katika sehemu yetu ya mwisho, na nasikitika kuwa ni ya mwisho kwa sababu nitamani kipindi hichi kiendelee, lakini watazamaji wetu pia wanafuatilia kipindi hichi moja kwa moja, wanaona kwamba pia wana maswali yao. Huyu mmoja kutoka Tanzania anasema ujana wa leo, Sheikh Khamis Alghammawi anataka kujua vazi baada ya yote hayo uliyosema, kijana wa leo avae nini, aache nini?
Kijana wa leo kwanza akubali kwamba yeye ni mtumwa wa Allah subhana jalla jalalu.
Naam.
Akishakubali hilo, avae lile vazi linaloendana na sheria.
Naam.
Avae vazi linaloendana na sheria. Na tumeweka zile dhawabiti tano ambazo tumeziweka mwanzo, liwe linaendana na sheria, lisivuke magoti kama ni mwanamme, na liwe juu ya nini, lakini pia lisiwe linaendana na washirikina, lisiwe lina alama za mambo ya dini, lakini pia lisiwe lina haramu ndani yake, lakini pia lisiende tofauti na urfu al-am, na pia isiwe inabana na isiwe ina
Naam. Naam. Wala yashifu wala yasuf. Naam. Safi kabisa. Mwingine dada yetu kutoka Zanzibar pia anasema, je, kuna mavazi maalum baina ya mke na mme hasa vijana?
baina ya mke na mme, Allah subhana jalla jalalu amewapa uhuru mke na mme, amewapa uhuru. Auratu rajuli kamithli nafsihi, yani mke ni kama mke, kama ni mke ni kama mme na mme ni kama mke. Antum libasu hunna libasu, antum libasu lahunna hunna libasu lakum.
Lahun.
Nyinyi ni vazi lao na wao ni vazi kwenu.
Vazi kwenu.
Kwa hivyo kinachotakikana tu ambacho tunaweza kustahdhir katika swali hilo kwamba anasema mmoja wa maimamu, inni atazayanu li zawjati kama tatazayanu hiya li, mimi ninajipamba kwa ajili ya mke wangu kama vile ambavyo yeye anavyojipamba kwa ajili yangu.
Naam. Naam, naam, naam. Pia huyu kijana wetu kutoka Omani, kutoka pale Al-Khuwair, anasema ni upi mtazamo wako kuhusu mavazi ya kijana wa leo? Hapa Sheikh Hamis, nakuomba hebu tupe nafasi, jibu la swali hili lipe nafasi, tumzungumze kijana kuanzia nywele zake mpaka kiatu anachokivaa.
Kijana
Naam.
wa leo inatakiwa atengeneze, ajijue thakafa ya Kiislamu tangu kuanzia katika nywele mpaka katika miguu, kwa sababu yeye ndiyo nguzo ya Uislamu.
Naam. Ndio.
Avae mavazi yanayoendana na Uislamu na asitoke katika urfu al-am.
Ndio. Unapozungumzia nywele Sheikh Khalfan, Sheikh Khamis Alghammawi, tunapozungumzia swala la alqaza, kukata sehemu na kuacha nyingine. Leo tumezoea kuona vijana wengi ambao wanaacha nywele sehemu fulani na pande mbili zilizobaki za kichwa zote kipara. Sijui hili linakwendaje na kisheria.
Kwa hakika ni haramu, inajulikana na hakuna asiyejua hilo, lakini sisi tulitaka tuongelee masala ya inawezekana yani kuna baadhi ya kofia ambazo hazikubaliki au zinakuwa haziendani na dhauku ya Kiislamu, na kuna adabu katika uvaaji pia.
Naam.
Tunawakuta wengine mtu anaingia na cape msikitini, na kuna wengine wanavaa mapama haya, alafu sometimes anakutana na mtu mzima anamsalimia, halafu yake hata kuivua ile kofia.
Ndio, ndio.
Hizi ni katika adabu ambazo zinapatikana.
Naam, naam.
Halafu pia baadhi yake zile zinakuwa zina alama ambazo ni dalili ya dini fulani, pia tangazo baya hiyo katika yani umuman ambayo mtu anavaa.
Alama ambazo ni dalili ya dini fulani, tangazo baya. Naam.
Na baadhi yao pia wanavaa hizi kofia za Kiislamu, lakini kwa ajili ya kuficha maasia yao au kwa ajili ya kuficha baadhi ya mambo ambayo wao wameweka katika vichwa. Inawezekana kasuka, inawezekana kafanya hivi na ikawa au kajaza rasta.
Hajaza rasta. Naam.
Sasa badala ya kuwa yeye anamficha Allah subhanahu jalla jalaluhu, anaficha viumbe. Yurauna na, yani yakhshawna na, yani la yakhshawna Allah, yakhshawna an-nas wala yakhshawna Allah, wanaogopa watu wala hawamuogopi Allah subhanahu jalla jalaluhu.
Watakhsha an-nasa. Naam. Naam, naam.
Hii ni mijanibi ya yanayohusiana na kichwa. Lakini tunapoingia pia katika masala ya shingo, kuna watu wanavaa Vidani, na baadhi yao wametajara mpaka anatengeneza kidani ambacho kimeandikwa Allah subhanahu jalla jalalu. Hadhi jura khabitha kwa hakika, au Ayatul Kursi anasema ndo hifdhi.
Naam. Au Ayatul Kursi.
Mwingine anavaa bangili ambazo zina timu hizi, na kuna wengine wanaweka nini wanaita hereni, pia ni mambo ambayo hayafai, anaingia.
Bangiri. Naam. Hereni.
Lakini pia kuna masala ambayo ni muhimu pia, kwamba kuna baadhi ya aina fulani ya vitu inaweza ikawa ni halali kuvaa, lakini kutokana na kuwa ile imeshakuwa wanaita libasu shuhura, inawezekana imekuwa ni mashuhuri kwa ajili ya ufasiki wake.
Naam.
Yani mtu alianzisha au mtu ambaye anafanya kile jambo ni fasik, ni mtu mashuhuri katika ufasiki wake.
Naam. Ni mtu mashuhuri na anaonekana avaa hivyo.
Kwa mfano, inawezekana kuna aina fulani ya miwani ambayo hii inajulikana kwamba hii bana asili yake ni fulani na fulani ni mtu fasik, tutaambiwa usivae hiyo miwani kwa sababu utakuwa unaendeleza ule ufasiki wake na unautangaza libasu shuhura.
Allahu akbar. Na libasi shuhura.
Na inawezekana pia katika libasu shuhura ikaingia libasi ambayo inakusudiwa kujionesha fakhar.
Safi kabisa.
Mfahamu, mtu anavaa nguo labda imechukua labda sijui mariali mangapi, na mfahamu yani, au anatoka mbele za mafakiri, yani ile libasi peke yake ina mayiz,
Anatoka mbele za mafakiri. Inaonyesha kibri, majivuno.
inakataza, inaonyesha kibri, majivuno. Kinachotakiwa mtu awe ni wasat. Imam Salimi anasema asichukue mtu libasi ambayo ni shuhura, wala asichukue libasi ambayo ni mahkura, itamfanya watu wamdharau, wamzdari.
Naam. Dharau. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja mtu na libasi mbovu mbovu, akasema ama wajada hadha ma yughasil bihi thauba, hivi huyu hakupata kitu cha kufulia nguo zake, mbona kaja hivi ratha na kadha kadha.
Allahu akbar. Tunazungumzia sabuni eh? Naam.
Kwa hivyo mtu avae vizuri, lakini ala hadi litidal. Vijana wavae katika hadi litidal.
Swali la mwisho kabisa Sheikh Khamis Alghammawi, ni swali muhimu kabisa. Anapokuwa mtu labda mandhari yake kuanzia juu mpaka chini anatashabahi au anafanana na wasio kwa sisi, na anasema bwana Mwenyezi Mungu anaiona ni yangu, unamjibu nini Sheikh huyu?
Huyu tunamjibu, tunamwambia akafanya mtihani. Ukishafanya mtihani wa skuli, inawezekana anasoma au alisoma. Kama alisoma, tunamwambia kwa nini ulipofanya mtihani? Kama anasoma, tunamwambia akafanye mtihani. Anapoandika majibu ya mtihani asiandike. Akifika pale, akija yule mudarrisi amwambie mimi majibu yangu yako wapi?
Moyoni.
Moyoni.
Ni sawa sawa naleta sinia ya wali tupu tupu anze kula atashiba.
Alafu aseme inshallah mimi nakula kimoyo moyo. Na akioa mke asiende akaingia naye ndani.
Shukran Sheikh Khamis.
Shukran, ndani ndani kimoyo moyo.
Shukran. Naam, naam. Sasa bado anahitaji ajibu.
Kwa hiyo akitupatia jibu hapa, tunamwambia kwamba taqullaha dhahiran wa batina, muogopeni Mwenyezi Mungu ndani na nje. Alislamu dhahirun wa batin, Uislamu ni ndani na nje.
Naam.
Kwa kadri inavyokuwa ndani safi, kuwa na nje hivyo hivyo.
Naam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akikhatibu akizungumza na mahujaji aliwaambia watazawadu fa inna khaira zadi at-taqwa taquni ya ulul albab.
Taqwa
Ina maana vazi la ucha Mungu ni vazi bora zaidi.
ni vazi bora sana.
Sijui labda una maoni yako ya kumalizia kipindi Sheikh Khamis Alghammawi.
Tunamalizia kipindi kwa kusema kuna masala ambayo hatukuyazungumzia kabisa leo, ni israfu katika nguo.
Allahu akbar, muhimu sana Sheikh.
Masala ya israfu katika nguo, na hasa kina mama na vijana, hasa kina mama na vijana.
Naam. Ndio. Naam.
Unamkuta kijana ana yani nguo zinapita haja, na mwanamke ana nguo zinapita haja.
Naam.
Lau kwa
Samahani Sheikh Khamis ananiambia kijana mmoja kwamba kuna mwenzake ambaye yeye anaweza kutoka nje labda ile kanzu ikagusa kitu fulani kimdoadoa tu, anarudi ndani kubadilisha, kwa sababu yeye kwa siku moja anaweza kuvaa kanzu 4 5.
naam,
Hii katika mambo ya israfu hiyo.
subhanallah, inna Allaha la yuhibbu almusrifina, Allah mtukufu hawapendi wenye kufanya israfu.
La ilaha illa Allah. Naam. Naam.
Na mwisho wa israfu taraf talaf, mwisho wa taraf talaf.
Na kuwa ni ndugu wa mashaitani. Naam. Innal mubadhirin.
Inna almubadhirina kanu ikhwana shayatin kana shaitanu lirabbihi kafura.
Naam.
Kwa hivyo watu waache israfu, waache israfu katika nguo, hasa vijana na wanawake.
Naam.
Vijana sawa ikiwa ni wenye kuvaa makanzu, sawa ikiwa ni wenye kuvaa masuruali au nini, unamkuta kijana kanzu zao hizi zenye rangi rangi, basi masha Allah kanzu 100 mtu mmoja, au kila mwaka unasikia anashonesha kanzu 20, au kila mwezi kanzu 5. Pesa nyingi sana zinapotea katika jambo ambalo halina tija.
Ustadh Khamis, hapa nitakuwa mwadilifu. Nitakuwa mwadilifu katika swali hili la naona kama litakuwa la mwisho insha Allah taala, kwa sababu bado nahisi napewa wakati na al-mukhrij. Tukuzungumzia mwanamke na mwanaume.
Unamkuta mwanamke ana vazi maalum au mavazi mengi, nguo nyingi za kutokea na za harusini, ambazo hizo ni maalum za kutokea na kwenda harusini na zinabaki kabatini mpaka ikifika wakati maalum wa kutoka na kwenda harusini, lakini hana hadhi mwanamume isipokuwa manguo ambayo hayana uzuri au hayana maana katika kujipamba kwa ajili ya mke.
Naam.
Kwa upande wa pili vile vile mme atakuwa na maalumu, ana nguo maalumu ambazo hizo ni za kwenda pahala fulani, kwenda huku, kwenda kuvaa, kwenda kazini, lakini akija nyumbani utamkuta yeye ni kikoi na fulana au yeye na bukta na fulana, hawa huyu na huyu. Namwambia ni Sheikh Khamis.
Wallahi watu kama hawa sisi tunasema kwamba Allah mtukufu anasema waashiruhunna bilma'ruf, ishini nao kwa wema.
Naam. Naam.
Na saada ya uhakika ipo mtu baina yake yeye na watu wa nyumbani kwake.
Naam.
Fa Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema hakika mimi nimekuwa mbora wenu kwa sababu mimi ni mbora kwa watu wa familia yangu.
Allahumma salli wa sallim.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijichukulia sana mafuta uzuri. Kama kuna kitu kilichokuwa kinammalizia thamani yake au pesa zake au nini, ilikuwa ni mafuta mazuri.
Allahu akbar.
Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa alikuwa akitaamali na wakeze kwamba wawe wakisikia kutoka kwake daima harufu iliyokuwa nzuri.
Harufu nzuri. Naam. Naam.
Na kinachotakiwa ni kama vile tulivyosema mwanzo, kwamba mmoja wa mashekhe anasema inni la atazayanu li zawjati mithla ma tatazayanu li, mimi ninajipamba kwa ajili ya mke wangu kama yeye anavyojipamba kwa ajili yangu. Kwa inapoondoka hii tabia ya mwanamke kujipamba kwa ajili ya mkewe na mke kujipamba kwa ajili ya mumewe, basi ndio inatokea sasa kwamba mwanamke atajipamba kwa ajili ya mwingine na mwanamume atajipamba kwa ajili ya mwingine.
Allahu akbar. Ndio. Naam, naam.
Ziada ya haya, na ndio nitamalizia nafikiri kwamba mimi nasema kwamba kuna mushkila wengine pia upo. Upi? Kwamba
Katika dakika moja.
utamkuta mwanamke ana uhuru wa kuchagua nguo zake na anataka amchagulie mumewe, lakini hukuti mume amepewa uhuru huo wa kumchagulia mkewe nguo kwamba hizi sasa matokeo yake ni nini?
Anaziona yeye kwamba atapendeza.
Mke atachagua kwa mujibu wa adhwaqa amma, anataka nini? Harusi. Kwa hiyo atachagua kwa ajili ya harusi na atavaa harusini.
Ya harusi. Naam.
Lakini mwanamume nawe awe na dauru ya kumchagulia mkewe nguo ili atakapozivaa mwanamke ajue kwamba hii naivaa kwa ajili ya nani?
Naam. Ndio, ndio.
Ya mume wangu.
Ya mke wangu. Naam, naam. Mashaallah taala. Jazakallah khair Ustadh Khamis.
Asante, nashukuru.
Nami hapa ninakumbuka mzee mmoja katika wazee wa Zanzibar anahadithia, anasema kwamba siku moja amenijia mtu ananishtakia mkewe, ananiambia mke wangu bwana kila nini hakubali, kila nikifanya hivi asema wallahi ningekuwa mimi mke wako ningekukataa. Hebu kajinadhifishe, kajisafishe, kakoge. Baada ya muda anasema amemwijia mtaani mkuta, anambia shekhi, imekuwa simekuwa nini? Sio mambo mazuri sasa hivi. Akiwa nywele zake amezitengeneza, nguo zake nzuri, akasema naam, nikwambia hata ningekuwa mke wako mimi ningekukataa.
Allah. Ningekataa.
Ndugu yangu mtazamaji, nafikiri labda upata faida kwa kubwa, nami namshukuru Ustadh Khamis Alghammawi kwa yale aliyofikisha.
Jazakallah khair.
Allah kubarikie, akuongeze ilmu, akujalie alim min ulama hadhihi al-umma, na vile vile aendelee kukuongoza na kufanyia wepesi katika yale ambayo unadhamiria kuyafikia katika malengo ya maisha yako, na vile vile amal, al-ikhlas fil qawli wal amal.
Amin. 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 Aturuzuku amal. Amin. Wal amal.
Ndugu mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi cha leo na nilitamani kiendelee, lakini alwaqti kasayf qata'ana qabla an naqta'ahu. Allah subhanahu wa ta'ala tupe nafasi nyingine nyingine kukutana na mashehe wetu ambao wataendelea kutuongoza hadi tutafika katika pepo maridhia ya Allah subhanahu wa ta'ala na pepo yake. Shukran jazila Ustadh Khamis Alghammawi.
Jazitum kila khair. Allah yahfadhukum.
Na wewe hadi hapa tumefika mwisho, hadi tutapokutana katika kipindi kingine kizuri kama hiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunasema mkono kwa mkono hadi peponi.
Mkono kwa mkono hadi peponi.
Jazakallah khair.
Sheria yetu adhimu inayapamba maisha. Sheria ya Islamu ni kheri isiyokwisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha, na sheria ya Rahimu istiqama yafikisha. Tunakupeni salamu toka kipindi Maisha,